Karibu mtazamaji wetu wa ZTV Online kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ambayo tumekuwa tukikuletea taarifa zetu mbalimbali. Bwana, leo nakuja na taarifa kwenye anga za michezo. Taarifa ambayo inagusa sana vichwa vya habari hivi sasa ni taarifa ya mchezaji kiungo fundi wa Yanga Feisal Salum Feitoto kuhusishwa na tetesi za kuhamia katika klabu ya soka ya Azam wanalambalamba hawa wakiwa pande za Chamazi pale jijini Dar es Salaam. Jana wazee wa Yanga waliweza kukaa kikao cha kujadili swala la Feisal Salum Feitoto na kusema kuwa mpaka sasa Feisal hayupo kambini na hayupo mazoezini na hawatambui Feisal Salum yuko wapi. Hapo awali kulikuwa kuna taarifa kwamba Feisal Salum alikwenda nchini Zanzibar nyumbani kwake ili kuweza kusubiria dili kukamilika la kuhamia Azam FC, lakini baadaye ikaibuka taarifa kwamba Feisal Salum anarejea katika klabu ya Yanga, huku mpaka sasa kumekuwa na sitofahamu juu ya mchezaji huyu, huku kukiwa kuna tetesi nyingi zaidi kuhusiana na swala lake hili la kuhamia katika klabu ya Azam FC. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Yanga siku ya jana ilipeleka ofa ndani ya klabu ya Azam kuweza kuwahitaji wachezaji wake wawili ambao ni kiungo James Akaminko raia wa Ghana na winga Kipre Junior raia wa Ivory Coast. Hawa wote waliweza kutakiwa na klabu ya soka ya Yanga baada ya jana kuwaandikia barua uongozi wa Azam juu ya upatikanaji wa wachezaji hawa wawili. Azam FC kupitia afisa habari wao Hashim Ibwe walitoa taarifa kwa kusema kuwa wanasubiri kikao cha bodi cha ndani ili kuweza kutoa mustakabali wa upatikanaji wa wachezaji hawa kwenda katika klabu ya soka ya Yanga. Yanga ameamua kujibu mapigo hii baada ya Azam FC kuhusishwa na tetesi za kumsajili kiungo wao Feisal Salum kumng'oa ndani ya klabu ya Yanga kisha kuhamia Azam FC. Yanga nao wameamua kupeleka ofa ndani ya klabu ya Azam ambapo mabosi wa Azam wanasikiliziwa na mabosi wa Yanga ili kuweza kufunguka juu ya hatima ya wachezaji hao wawili James Akaminko na Kipre Jihara. Lakini Zaka za Kazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, huyo ambaye ni afisa habari ndani ya klabu ya Azam FC aliweza kusema baadhi ya vitu kuhusiana na upatikanaji wa wachezaji hao, huku kukiwa kuna tetesi kwamba thamani ya kila mmoja wao kwenye bei ya mauzo ni dola 400,000 za Kimarekani, huku jumla ya wote wawili ukijumlisha unapata dola 800,000 za Kimarekani, ambapo ni pesa nyingi sana kwa pesa za Kitanzania ukizibadilisha kwa njia ya fedha zetu za thamani ya nchi yetu ya Tanzania shillings. Basi matukio yote ambayo yanajiri kwenye tetesi hizi za usajili hapa nchini Tanzania kwenye dirisha dogo la usajili tutakuletea hapa hapa ndani ya ZTV. Usichoke kutufuatilia na pia usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, ambapo tumekuwa tukikuletea taarifa zetu moto moto, kem kem, kede kede hapa hapa katika channel yetu ya ZTV Online. Salia nasi kila siku.